Okay, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Shagilly TV Online? Bwana, karibu sana katika kipindi cha ndani ya 18 na leo tuko katika viwanja vya Square hapa na tuko na dada yetu hapa ambaye nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na swali letu hili. Ikitokea mpenzi wako amekuchiti, mke wako, mume wako amekuchiti, ni kitu gani ama maamuzi gani yale ya kutoka ndani ya moyo wako unaweza ukayafanya? Bwana, niko na dada yetu hapa. Mambo vipi dada?
Poa, mambo.
Safi. Kwa majina labda pengine ukipenda unaitwa nani?
Naitwa Lita.
Unaitwa Rita.
Lita.
Okay, sawa. Mimi na imani kabisa kwa umri wako umeshawahi kupitia mahusiano ama pengine upo katika mahusiano, si ndio?
Ndio.
Okay. Labda sasa ikitokea umesalitiwa na pengine mpenzi wako au mumeo, maamuzi gani ambayo unaweza ukayafanya?
Mi sinaga mambo mengi aisee. Nikigundua kitu kama hicho na move on.
Unaachana naye. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote kile yani.
Sinaga hiyo.
Pengine labda aliye chiti naye inawezekana ni mtu wako wa karibu. Unajua zile shemeji shemeji na nini?
Yaani hata iweje. Sinaga mimi, yani sinaga kurudia vitu kama hivyo. Unajua kucheat kunauma eh? Siwezi yani. Nikishagundua hivyo ya nini kukaa kuumiza moyo? Na move on, naendelea na maisha yangu.
Pengine
Inategemeana na situation. Sio kwamba naendelea na maisha yangu, naachana na mapenzi.
Unaachana na mapenzi.
Ndio.
Kwa, yani kitu gani ambacho labda kwa unaweza kusema kwamba mtu kukuchiti ama kitendo cha kuchitiwa mara kwa mara kikitokea kwako, unaachana na unasusa mapenzi.
Naachana nayo.
Unaweza ukaishi kwa hiyo style?
Yeah. Naweza.
Wewe binafsi nataka uniambie, unaweza kukaa nje ya mahusiano kwa muda gani?
Wewe unajua moyo ukishaumizwa mara nyingi unakuwa yani umeshakuwa sugu. Kwa hiyo utakachokifanya mimi nitatafuta tu mtu ambaye nitakuwa labda nikimhitaji hivyo. Lakini yani sitatafuta mahusiano permanent ambayo itakuwa yani ni moja kwa moja ya kuniumiza tena.
Sasa unafikiri hiyo ni salama zaidi kumpata mtu ambaye labda pengine ukiwa unamhitaji?
Hiyo sio lazima. Naweza nikawa nayo na nisiwe nayo. Ila mimi kuishi peke yangu.
Pengine sasa tuchukulie mfano ndo sasa labda umeamua sasa umeona huku haya mahusiano real yanasumbua, ngoja niwe na mtu sasa tu labda pengine nikiwa na shida zangu nini fresh. Hiyo unaona itakuwa ni salama zaidi?
Hapana, kwa kweli sio salama, lakini nimesemea inaweza ikatokea.
Inaweza ikatokea.
Lakini sio lazima sana kwenye maisha yangu.
Kuna wanawake wengine wao ukisalitiwa, kitu cha kwanza maneno, cha pili ngumi. Hapo vipi?
Mimi naongea sana. Naongea sana.
Kwa baba na baba jiandae kwa maneno.
Jipange. Naongea sana kiukweli. Na mimi sijuagi kukaa na kitu moyoni. Kwa hiyo kama ikitokea hivyo naongea sana kwa kweli. Ni bora niongee kuliko nikae nalo moyoni liniumiza, naweza nikachukua hatua mbaya.
Je, imeshawahi kukutokea kweli?
Yeah.
Ulifanya nini?
Niliongea sana, baada ya hapo nikakusanya kilicho changu, nikaondoka.
Ukaachana naye. Kwa mpaka sasa hivi hamna mahusiano yoyote yani, ama mawasiliano yoyote?
Tuna mawasiliano kwa sababu tuna mtoto.
Na hiyo ni kwa sababu tu alicheat.
Yeah.
Kwa nini hutaki kumsamehe? Kwa nini?
Kwa sababu nimeshamsamehe zaidi ya mara 5.
Na bado anaendelea.
Akaendelea. Sasa unafikiri mimi ni binadamu gani naweza kuvumilia yote haya?
Lakini wanasema tusamehe 7 mara 70.
Hapana. Nimeshamsamehe zaidi ya mara 5, hataki kubadilika basi.
Okay, mimi nikushukuru sana. Okay, bwana mtazamaji wa Shagilly TV Online, nimepiga naye story hapa dada yetu na ameweza kuzungumza kile ambacho yeye anaweza kukifanya mara baada ya kuweza kusalitiwa na mtu wake wa karibu ama mtu ambaye yuko naye katika mahusiano. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, nyuma kamera niko na Shagilly, niko na Gili. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha video zetu mpya. Inshallah.